So tuko Dar es Salaam eneo la Tegeta, na kama unataka kazi piga simu au tuma message kwenye namba zetu ili upewe utaratibu, upewe maelekezo, taratibu zetu, namna ya kujiunga na sisi. Lakini pia nisisitize, kazi hizi ni kazi za nyumbani kwa wasichana, kazi za ndani kwa wasichana ambazo zimegawanyika katika maeneo makubwa matatu: ni malezi, mapishi na masuala ya usafi. Lakini hapa kwetu pia tuna grade tofauti. Tuna level ya juu kabisa ambayo ni professional, tuna smart na tuna wale traditional. Traditional ni wadada wa kuwaongoza, smart ni dada ambaye anaongozwa kidogo sana mara ya kwanza, professional ni mtaalam amesomea aidha malezi, mapishi na masuala ya usafi. Kwa hiyo kazi tunazo nyingi za kutosha, kazi za nyumbani. Okay, kazi za nyumbani, kwenda kufanya majukumu ya kupika, kufanya usafi na malezi ya watoto. Na mishahara yetu hapa, mishahara inaanzia 150,000 kwa wale dada traditional, 300,000 kwa dada smart na 500,000 kwa dada ambaye ni mtaalamu, ni professional. Kwa hiyo kama unataka kazi, usiulize kwenye sijui comment, kwenye DM, wasiliana namba zetu za simu. Namna sahihi ya kupata huduma, aidha unataka dada, unataka kazi, namna sahihi ya kupata huduma ni kuwasiliana na namba zetu za simu. Namba za simu ziko kwenye profile yangu. Kama unatufuatilia kupitia sijui TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, kote huko kwenye profile kuna namba rasmi za ofisi, namba za mawasiliano ambazo ukiwasiliana, unaona unapiga simu labda haipokelewi, simu zetu huwa zinakuwa busy. Tuma message, tuma ujumbe unaoeleweka, sio tu mambo sijui za huko sijui nini. Zio message za hivyo za kijinga, hatuna muda wa kuzijibu. Lakini ukienda kwenye pointi ya msingi, naitwa fulani, nahitaji dada, naitwa fulani, nahitaji kazi. Yaani mtu anakujibu kwa sababu tayari umeenda direct, unahitaji kazi au unahitaji dada, utajibiwa. Aidha utapigiwa simu, utatumiwa message, lakini lazima utajibiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuendelea kuweka hiyo awareness kwa wale ambao mnatuma message, mnashangaa mnakaa muda mrefu DM huko au kwenye comment hakuna majibu. Sisi njia rasmi tunazotumia ni simu. Hapa tunaweka awareness kama hivi. Ukishajiona wewe ni mtu ambaye unaguswa na huduma zetu, aidha unataka dada, unataka kazi, basi chukua hatua ya kututafuta kwa njia ya simu. Usibaki tena hapo kwenye comment unasubiri utajibiwa, ndugu yangu, utakesha. Kwa hiyo karibuni sana, wasilianeni kwa simu kupata huduma zetu. Na kwa wale ambao mnafuatilia matangazo specific, kila tangazo lina sifa na vigezo na lina namba na limeelekeza. Tuma message kwenye hizi namba. Okay? Kwa hiyo na kwenye hizo namba tena usianze, oh, habari yako, mambo, nimeona tangazo, sijui nini, vitu vya kijingajinga. Hapana. Elezea vizuri, naitwa fulani, nimeona tangazo fulani linahitaji mtu mwenye sifa fulani, mimi hizo sifa nazo, naomba maelekezo zaidi. Nenda straight kama mtu unayejitambua. Kwanza matangazo yale ambayo ni specific yanahitaji watu fulani ambao wanajielewa zaidi, na ndio maana tayari unakuta mishahara yake ni mishahara iliyochangamka, tofauti na hizi general huko ambazo kuna traditional, wakati mwingine upeo wao ni mdogo, lakini angalau hata kama ni traditional utashindwa kusema nahitaji kazi, unasema tu mambo mambo, sasa ndio nini? Kwa hiyo jamani, hizo simu sio za salamu, sio za kupotezeana muda, ni simu za kazi. Nenda straight, unataka nini? Unahitaji kazi, unahitaji dada, unahitaji huduma gani? Straight forward. Ni tangazo rasmi umeliona, sijui ni la professional fulani, basi nenda sema, nimeona tangazo fulani linahitaji mtu wa aina fulani, mimi nina hizo sifa, nahitaji utaratibu mwingine. Na umeambiwa tuma message, sio tena kupiga piga simu. Soma tangazo, naelekezaje? Usione tu namba ukarukia. Hizo namba umeambiwa ufanyeje? Utume message, upige simu, angalia vizuri tangazo. Kuna wengi mna vigezo tunavyohitaji, lakini kwa sababu mko juu juu mnashindwa kufuata taratibu, mnakosa fursa. Kwa hiyo pay attention ili uweze kufaidika na fursa zetu. Unless otherwise, karibuni, kazi zipo, tukafanye kazi. Ndugu yangu, kazi ndio kila kitu. Kazi ndio utu wako, kazi ndio heshima yako, kazi ndio kila kitu. Okay? Kafanye kazi. Na kazi ndio hizi hizi. Yaani kazi hakuna mafanikio yanaanziaga juu. Mafanikio yanaanzia huku huku kwenye hizi hizi kazi ambazo mwingine anaweza kuziona lakini wengine zimetutoa. Wengine ndio zimetufanya tumefika tulipo leo. Kwa hiyo karibuni tukachape kazi na tuwe waaminifu kwenye hizi kazi. Tunaambiwa tukiwa waaminifu kwa madogo, basi hata makubwa tutafanikiwa zaidi kwenye hayo makubwa tunayoyataka. Kwa hiyo unataka makubwa, anzia hapo chini, anzia hapo hapo ulipo. Okay? Na kwa wasichana, mambo ya kukimbizana, unatafuta mwanaume mwenye hela. Tafuta hela, mwanaume atakutafuta. Tafuta pesa yako, mwanaume atakutafuta na atakuheshimu. Lakini kuendelea kukimbizana, mimi natafuta mwanaume mwenye hela, Uko kwenye umepata kazi yako kidogo tu, umekutana na mtu akwambia habari yako mbio, umeacha ndoto zako, umeacha kazi yako, umeacha karia yako, ni upumbavu. Tafuta focus kwenye kutafuta hela. Mtoto wa kike unataka kuishi vizuri kwenye jamii yako, tafuta pesa yako, tafuta hela, uwe na mchango kwenye maisha yako binafsi na maisha ya watu wanaokuzunguka, utaheshimika. Huo ndio ujumbe wangu kwa wanawake, maana mnapotezaga muda wa kutafuta wanaume wenye hela mpaka mwishoni huko jioni ishafika, ndio unakuja unaanza kutafuta kuhangaika kwanza na moja. Kwa nini? Kwa nini uanze na moja mahusiano yakiharibika? Kwa nini urudi nyuma mahusiano yakiharibika? Hapana, endelea na maisha. Pale mnapoishia unaendelea na yeye anaendelea, lakini sio wewe unaanza na moja unarudi ndio unakuja unaanza kujitafuta huku, ndio nini? Mi huwa sipendi kuona wasichana ambao wanakuja hapa baada ya mahusiano kuharibika, wametelekezwa, wameachwa, wamenini, ndio wanakimbizana hapa. Why? Jenga maisha yako. Hatuna kasumba, hatuna tabia ya kujenga maisha yetu mapema. Huku tunacheza cheza na kupoteza muda, hasa na wanaume. Poteza, unawekeza muda wako mwingi sana kufanya vitu ambavyo unataka mwanaume akuone, ili ndio akupe maisha. Hapana, maisha anakupa Mungu na vipaji na uwezo na nguvu alizokupa. Tayari Mungu ameshaweka uwezo ndani yako. Huyo mwanaume atakukuta, atakukutia huko na atakuheshimu, na hata mambo yakiharibika maisha yako yaendelee. Huo ndio ujumbe wangu kwa wanawake. Haya jamani, karibuni sana. Namba za simu ndio hizo, wasilianeni kwa simu. Okay, tuwasiliane kwa simu, tuje tuchape kazi, tujenge maisha yetu. Maisha yetu yatajengwa na sisi wenyewe. Maendeleo yetu ni sisi wenyewe, hakuna mtu mwingine atakuletea maendeleo. Maendeleo utajiletea wewe mwenyewe. Karibuni.